Yes, habari na karibu sana mdau wa kimichezo popote pale ulipo. Hii ni Football Planet. Nichukue nafasi hii hapa kuweza kukukaribisha ama kukualika katika channel yako pendwa ya Football Planet. Jina langu naitwa Disky na hii ni Football Planet, lakini nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe pamoja na kuwasha alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu za kimichezo kuhusiana na yale yote ambayo yanakuwa yanajiri huko viwanjani. Lakini nikualike pia kwako wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kabisa kukutana nasi, tafadhali sana bonyeza neno subscribe pamoja na kuwasha alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu za kimichezo kuhusiana na yale yote ambayo yanakuwa yanajiri huko viwanjani. Klabu ya Simba Sports Club hapo jana wameweza kufikia makubaliano ya kuvunja mkataba na aliyekuwa kocha mkuu wa klabu hiyo Abderrahim Benchikha, akidai kwamba anakabiliwa na changamoto ya kifamilia kule nchini Algeria huko kwao, ambayo inamhusu mkewe, na changamoto hii inahusu kuuguliwa na mke wake katika kipindi kirefu, hivyo anahitaji muda wa kutosha zaidi wa kuweza kumwangalia ama kumuguza kwa ukaribu mkewe huko nchini Algeria. Kocha Abderrahim Benchikha mara baada ya kupeleka malalamiko hayo katika uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, viongozi walikaa pamoja na kuweza kukubaliana kuvunja mkataba wake baina yake na klabu ya Simba. Na Simba Sports Club hawakuweza kuishia hapo, bado waliweza kufanya uteuzi wa atakayekuwa kocha mkuu ambaye atakiongoza kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club katika kipindi hichi ambacho wanapitia katika wakati mgumu kweli kweli, ikiwa wamekuwa na mwendelezo wa kukosa matokeo wanapokuwa uwanjani, hali iliyofanya kuwanyima kabisa tumaini la kuwania mbio za ubingwa msimu huu wa 2023-2024. Simba Sports Club ama uongozi wa Simba Sports Club hapo jana pia wameweza kufanya uteuzi na kumteua aliyewahi kuwa kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kabla ya ujio wa Abderrahim Benchikha ambaye amevunja mkataba na klabu ya Simba hapo jana. Juma Mgunda ndiye ambaye ameteuliwa na uongozi wa klabu ya Simba kuwa ndiye atakayekuwa kaimu kiongozi mkuu ama kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na ndiye atakayekiongoza kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club katika kipindi hichi ambacho wanakabiliwa na changamoto ya kuwa na kocha. Na Simba Sports Club watakuwa chini ya kocha Juma Mgunda ambaye pia amewahi kupita kuna katika kikosi hicho akiwa kama kocha mkuu. Ndiye atakayekiongoza kikosi cha Simba kuanzia sasa hivi akisaidiana na Selemani Matola ambaye alikuwa kama kocha msaidizi wa Abderrahim Benchikha kabla ya kuvunja mkataba wake. Na hii ni Football Planet, jina langu naitwa Disky. Mimi nikukaribishe sana ama nikualike kuna katika channel ya kupendwa ya Football Planet. Usisahau kubonyeza neno subscribe pamoja na kuwasha alama ya kengele ambayo itakuja mara baada ya kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo zenye ukweli na uhakika kwa muda ambao ni sahihi sana. Na uwe na wakati mwema. Bye bye.